Nipe hiyo nafasi, mwenzio nimepagawa, tena nipe bila kosi.
Msiniweke chuki, si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. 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 Mola aliponiweka, Mola aliponiweka, mjani teremshi. Daru zenu mtachoka, daru zenu mtachoka, sifedheheke mileshi. Mola aliponiweka, Mola aliponiweka, mjani teremshi. Daru zenu mtachoka, daru zenu mtachoka, sifedheheke mileshi. Yangu yazidi nyoka, yangu yazidi nyoka, si vikwazo zenu chuki. Na wala sitaogopa, na wala sitaogopa, stara hainivuki. Yangu yazidi nyoka, yangu yazidi nyoka, si vikwazo zenu chuki. Na wala sitaogopa, na wala sitaogopa, stara hainivuki. Bora tope mwanipa, nilivyo sibadiliki. Mradi bado na nyota hainizimiki. Bora tope mwanipa, nilivyo sibadiliki. Mradi bado na nyota hainizimiki. Nyakiandikiwa dhahiri halifutiki, si kwa mizizi na dawa ni
Nidhibiti unitunze, nitunze nihifadhi, nihifadhi wanyamaze, nipoe nitononoke. Nidhibiti unitunze, nitunze nihifadhi, nihifadhi wanyamaze, nipoe nitononoke. Raha zako nieneze milele milele, nifarijike. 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 Mitishamba wamalize, alafu waweweseke. Mitishamba wamalize, alafu waweweseke. Nidhibiti wanyamaze, wanyamaze, nipoe nitononoke, nitononoke. Hifadhi wanyamaze, wanyamaze, nipoe nitononoke, nitononoke.
Nazirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, unagombana na mie kwani ndo kunyima kodi da nataka dodo. Aiye, anataka kunipiku kanifanyia mpango, anataka kunipiku kanifanyia mpango, anapita kila kona kama kuku wa ndoando, utashindana na mie kwani? Subiria, anashindana na mie kanipangia mpango, anashindana na mie kanipangia mpango, anapita akilia kama kuku wa ndoando, tumchangie changie dada apate hela ya pango kwa dodo nataka dodo nataka dodo. Aya, polisi kama tawizi wanaoibia watu, usikamate wazazi wajenga taifa letu, utuache na walezi sisi twalewa kwa pesa zetu. Ma nataka dodo nataka dodo nataka dodo nataka dodo. Aya, nimeshtuka. Usijibanze na kucha utakuja kuchunika, usijibanze na kucha unaanza kuchunika.
Ebana, ni siku chache zimekuwa basi zimepita, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye ndo alianzisha ugomvi wa kwake yeye na Rita, ambaye katika kipindi ambacho mfungo wa Ramadhani unaanza, timbuli timbuli lake SMS zilikuwa zimevuja. Kwa hiyo Zuchu amekuja kulimaliza kupitia mziki na Kigoma Juu, yani kwa namna ambayo ni ya tofauti kidogo. Amepiga mpaka video call, akampigia Diamond Platnumz. Katika video call hizi hapa zikiwa zinaonyesha kwamba yeye alikuwa anamuonyesha Diamond Platnumz kwa namna gani ambavyo anamchamba mwanamke huyu. Lakini pia pamoja na hayo yote, kingine ambacho kimekuja kwa kasi ni baada ya mama yake, pia baada ya video za mama yake mzazi kuanza basi kusambaa kwamba mama yake mzazi naye pia anamkingia kifua. Wengi wakawa wanasema kwamba video zile ni za zamani, na wengine wakiwa wanasema kwamba video ile ni ya sasa. Yani vyote kwa pamoja hakuna uthibitisho kwamba ni ya sasa au ni ya zamani, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimetokea hapa katikati, mvutano hapa na pale, mpaka mwisho wa siku video hiyo inakuja basi kutrend tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ina uhalisia fulani na tukio ambalo limepita katika siku za karibuni. Kwa hiyo hizi hapa ndo video ambazo Zuchu alikuwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anamchamba huyu Rita. Na upande wa Rita naye kama kawaida, yeye akawia anarudisha mashambulizi vile vile. Kwa hiyo kuna mmoja ambaye yupo na mtu na Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya zaidi bado mdomo unamuasha kuongea. Lakini pia huyu mwingine yeye anafanya tena na yeye hapo hivyo mdomo vile vile anarudishiana kama vile wanarushiana maneno. Ila kibaya zaidi ni kwamba yule atakayetangazwa msikitini basi ndio atakayekuwa mshindi. Lakini sasa mpaka sasa hivi hakuna ambaye ni mshindi. Yani kila mmoja anavuta kamba yake, kila mmoja anajivutia kwa upande wake. Zuchu anavuta kwake, Rita naye anavuta kwake. Sasa hapo bado Diamond Platnumz hajaonyesha waziwazi kwamba ni kipi ambacho ninakitaka, labda kwa sababu ya kikazi, masuala ya kikazi tu anaweza kukaa naye Zuchu. Lakini pia kwa yule kwake Rita, Ndo mbaya zaidi kwa sababu Diamond hayupo naye hata karibu kwa sasa, sababu kuna mambo fulani fulani, especially swala zima la kodi, kuacha kumlipia kodi. Pia mwanamke huyo amesema kwamba ulikuwa umeniahidi vitu fulani fulani, lakini haukutaka kabisa kunifanyia. Sio kwamba ulikosa pesa, ila tu ni wewe mwenyewe hukutaka. Mfano alimwahidi kwamba atamfungulia biashara, lakini bado hata biashara hakumfungulia. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.